Kwingineko, mtazamaji, shinikizo linaongezeka kwa bunge la Seneti kusuluhisha haraka zogo kuhusu mfumo uliopendekezwa wa ugavi wa mapato katika kaunti. Chama cha Taifa cha Wauguzi kinawataka maseneta kuafikiana ili kuamua kile wamekitaja kuwa matatizo ya kibajeti katika kaunti ambayo yamewaletea masaibu wauguzi kwa kutolipwa mishahara yao katika muda wa miezi. Katibu mkuu wa chama hicho cha wauguzi Seth Panyako, hata hivyo, anaonya kwamba ikiwa wanachama wake hawatakuwa wamelipwa kufikia wiki moja ijayo, chama hicho kitalazimika kuwahamasisha wauguzi kukwamisha shughuli katika taasisi zote za serikali wanakohudumu. Kabla ya kikao cha Jumanne ambapo maseneta wanatarajiwa kusuluhisha zogo kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato, bunge hilo lina kibarua cha ziada kujizatiti kuafikia suluhu mwafaka kuhusu ugavi wa mapato kwa kaunti na pia kuidhinishwa kwa mfumo huo ambao kucheleweshwa kwake kumesababisha kaunti kukumbwa na matatizo ya kifedha. Na huku athari za zogo hilo zikisababisha kucheleweshwa kwa malipo ya wafanyikazi wa kaunti, chama cha kitaifa cha wauguzi kinatishia kuhamasisha wanachama wake kususia kazi ikiwa mishahara yao ya miezi mitatu haitalipwa katika muda wa wiki moja.
By Friday, salary should have been paid to everybody. Not to approve by Friday. By Friday, all third-party deductions must have been paid. By Friday, we want to National Health Insurance Fund should have announced that it has reinstated the Comprehensive Civil Servant Medical Scheme. Because we cannot treat patients when we can't even afford the same treatment for ourselves. So it's very clear that we'll bring down this country on Monday if salary is not paid, if those things are not done by Friday. Related.
If by 10th of this month salaries will not have been paid, then I believe Nairobi Metropolitan will be the first to parade for those salaries. We cannot be reduced to beggars. You know how life is in Nairobi. Even when we were asked to work from home, we have always been on duty. We cannot avoid this because we are the caregivers and we must ensure that we combat this virus.
Katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako anasema bunge la Seneti halipaswi kuidhinisha kupunguzwa kwa ufadhili wa pesa katika kaunti, hatua itakayosababisha wafanyikazi wengi kuachishwa kazi wakati ambapo Wakenya wengi wanajitahidi kujikimu kimaisha kutokana na athari za janga la virusi vya COVID-19.
Msipopitisha huu mswada na kufikia Ijumaa, kila mfanyakazi au amelipwa na malipo yote yale ambayo yanatakana kwenda kwa third parties kama mambo ya loan, mambo ya insurance, mambo ya NHIF, mambo ya National Social Security Fund, mambo ya trade unions, kama hayajafanyika kufikia Ijumaa, chama hiki chetu cha wauguzi kitaongoza maandamano makubwa ya wafanyakazi zaidi ya 200 ambao wanafanya kazi katika serikali za ugatuzi hapa Nairobi, kuja Senate kuwaondoa nyinyi, sisi tufanye maamuzi na nyinyi muende mshughulikie wagonjwa na mambo mengine muhimu nje ya bunge.
Panyako akisema chama hicho kinatafakari kulishtaki shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini kuhusu uagizaji wa vifaa duni vya kujikinga ambavyo anasema vimesababisha ongezeko za visa vya maambukizi miongoni mwa wahudumu wa afya.
KEBS has once again failed her duty in protecting health workers and indeed the public against COVID-19 pandemic by allowing greedy and wonky, crooked and unscrupulous businessmen and women to kill our health workers through the supply of substandard personal protective equipment.
Siku ya Alhamisi iliyopita bunge la Seneti lilikatalia mbali marekebisho kwenye mfumo wa ugavi wa mapato kama ilivyopendekezwa na kiranja wa wengi Irungu Kang'ata, huku kukiwa na mipango ya kuwashawishi maseneta zaidi ili kuhakikisha unaidhinishwa siku ya Jumanne ijayo.
Equality of the vote, Lamu carries one vote, Nairobi carries one vote.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.